Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ndugu yangu msikilizaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, katika kipindi chetu cha leo insha Allah tukizungumzia mafunzo katika hadithi za Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mafunzo makubwa tunayojifunza katika hadithi za Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ambayo mafunzo hayo ni upande mkubwa sana katika kuweza kujifunza matukio mbalimbali, visa mbalimbali katika mafunzo yale ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameweza kuelekeza umma wake. Na sisi leo inshallah katika mafunzo makubwa ambayo tutaweza kujifunza katika matukio mbalimbali katika hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni tukio zima, tukio ambalo lilijitokeza Mtume alayhi salatu wassalam wakati huo Waislamu wameweza kupata ushindi vita vya Hunain, ambao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inahesabika ni vita ambavyo vilipatikana ghanima nyingi, na ghanima hizi zilipatikana kutoka mikononi mwa makafiri. Baada ya watu kupata vile vita, kupata ule ushindi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwagaia watu mali mbalimbali, na ugavi ule ulielekea zaidi katika upande wa watu wa Makka, ulielekea zaidi katika upande wa watu wa Makka, kina Abu Sufiani na mtoto wake Muawiya bin Abi Sufiani na wengineo. Ugavi huu katika tukio hili maansari wakajitenga, wakawa wako mbali na lile tukio, mpaka kawa wanasema Mwenyezi Mungu amrehemu mtume wake, kukiwa kuna vita tunaitwa sisi, kukiwa kuna mali mtume Mwenyezi Mungu anaita ndugu zake watu wa Makka, wasuyufuna taqturu min dimaihim, na panga zetu hazijakauka damu zao. Jana tuko tukiwapiga vita na wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo tayari mali zimeingia, Mtume Mwenyezi Mungu anawapa watu wake. Ili tukio lilikuwa ni tukio kubwa katika historia ambalo tunatakiwa tujifunze sana katika upande wa mikusanyiko yetu. Vurugu zinaanza baada ya kuanza kupatikana mali. Inapoingia mali, basi kila mmoja anakuwa na sura yake tofauti. Maansari pamoja kwamba walikuwa wamepata malezi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walipoona mali zikiingia apewa Abu Sufiani, zikichukua sijui ngamia mia ngapi, 100, apewa sijui nani, Muawiya bin Abi Sufyan, sijui nani, wakawa wanapewa mali nyingi sana watu wa Muhajirin, ambao tena wanahesabika ni katika wale ambao ni ambao waliachwa huru, ambao Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam idhhabu fa antum tulaqa, wanaitwa tulaqa, wengi wao wakiwa ni katika tulaqa walioachwa huru na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wanampiga vita, lakini mali zimeingia wanapewa wao. Ikiwa miaka yote tumepigana, tumejitahidi pamoja, tumetoa mali zetu, tumetoa ndugu zetu, alafu ghafla kumeingia mali wanapewa watu wengine. Hili tukio lilikuwa kubwa sana katika kipindi cha Uislamu. Na inshallah ndugu yangu msikilizaji, matukio kama haya katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yana mafunzo makubwa katika maisha yetu, kwani matukio huwa tatajaddad, matukio huwa yanakuwa mapya kila siku, yanakariri sura zile zile, isipokuwa watu ni tofauti na masiku inawezekana kama tofauti. Tukio hili linasemekana kwamba katika ulama tarikh wanasema kwamba ilikuwa ni tukio kubwa, lau kama si lugha ya hiwar, lugha ya mapatano, lugha ya kuwashirikisha watu, watu wangekuwa ni sababu ya kujitenga, ni sababu ya kujitenga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya maansari sehemu moja. Baada ya kuja Saad bin Ubada akamwambia, ya Rasulullah, hivi ulivyogawa maansari wamepatwa na kitu, ugavi wako hivi ulivyogawa maansari wamepatwa na kitu. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mtume wake, kukiwa kuna mali anaita ndugu zake, kukitokea kuna vita tuita sina kweli. Vita vya Hunaini watu walipopigana, Mtume Mwenyezi Mungu aliwaita ya Ansar, Enyi maansari, nyinyi mmeahidi kwamba mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu, mtampa nusra mtume wake, mbona mnakimbia? Maansari wakarudi na wakapigana, ikawa ni sababu ya Waislamu kupata ushindi. Lakini mali zinagaiwa na pewa watu wengine, maansari hawakupata chochote. Kiongozi kipindi kile alikuwa ni Saad ibn Ubada, ambaye ndiye anahesabika ni katika watu wakubwa katika makabila yote, ambaye alitumwa kama vile kukusanya makabila mawili baina Ausi wal Khazraj. Saad bin Ubada alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yale ambayo watu wanayasema, ya Rasulullah, hali hii ya ugavi ulivyougawa huu, maansari wamepatwa na kitu. Akaulizwa, ma mawqifuka anta, na wewe una mawqifi gani? Na wewe wasemaje? Haya ni maneno umetumwa au na wewe pia una maneno kama haya? Qala ma ana ila ma qaumi ya rasul, hata mimi pia na sapoti maneno yao, yani mimi niko pamoja na ndugu zangu, niko pamoja na maansari. Na hii ilikuwa inaonyesha kwamba masahabi hawakuwa na lugha ya kusema uongo, walikuwa na lugha ya ukweli moja kwa moja. Hawakuwa hata kusema kwamba ya Rasulullah, haya ni maneno tu ya watu, lakini mimi niko tofauti. La, yeye alizungumza moja kwa moja kabisa, ya Rasulullah, maana illa ma qaumi, mimi niko pamoja na jamaa zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo pia akisikia bwana mmoja akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasul, i'dil ya Rasul, Mtume Mwenyezi Mungu fanya uadilifu. Hadhi alqisma ma urida biha wajhullah, huu ugavi unavyogawa hivi hutaki radhi za Mwenyezi Mungu wewe. Yaani kuwapa watu ambao wamesilimu jana mali chungu nzima, watu waliokuwa nao muda mrefu hawapati chochote. Hadhihi alqisma ma urida biha wajhullah, huu ugavi wako unavyogawa wewe, hii ni dhulma. Huyu bwana inasemekana alikuwa ni katika watu ambao ni wanafiki, wakapata fursa ya kutoa maneno machafu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataghayyara wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume Muhammad ukambadilika, akachukia sana lile tukio, akasema man ya'dil idha lam a'dil, nani atakayefanya uadilifu kama sio mimi? Khibtu wa khasirt, manake mmeangamia na nimepata hasara, hamniamini mimi wakati naaminiwa mbinguni. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akarejea katika nafsi yake akasema, rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa. Lakad udhiya akthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi ya hivi lakini alifanya subra. Wacha na mimi nifanye subra. Mtume Mwenyezi Mungu akichukua matukio mbalimbali ya Nabii Musa aliyoudhiwa na watu wake, alafu akafanya subra, kama vile Mwenyezi Mungu akawaambia masahabi, akawaambia waumini kwa ujumla, ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa, enyi ambao mmeamini msiwe kama vile ambao walimuudhi Nabii Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha, Mwenyezi Mungu akamtakasa kwa yale ambayo waliomdhulia nayo, na mbele ya Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Yakfi annahu kalimur Rahman, inatosha kwamba Nabii Musa ndiye ambaye ilikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila ya kupitia malaika. Mara nyingi Nabii Musa huenda akaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anaambiwa ni kalimu ar-Rahman. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, katika tukio kubwa hili katika historia, wanasema ulama tarikh, kuna matukio mawili makubwa yalikuwa na vurugu kubwa, na lau kama sikuwa na hikma ya Mtume wa Mwenyezi Mungu na busara zake, basi watu wangegawana vitu. Kama vile nyumba basi ingevunjwa, kila mmoja akachukua cha kwake, na kama ni mfano ni taasisi, basi watu wangegawana vitu ambavyo vimeviingiza na harakati zao. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa busara zake, na hili jambo hili nafikiri litamgusa kila mtu ambaye ana majukumu tofauti tofauti, bali anakutosha majukumu hata ya nyumbani. Napotokea matatizo kama haya, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akaenda akawakusanya maansar. Alipowakusanya maansar akaanza kuambia maneno yafuatayo: alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi, mimi sijakujieni jamani, nyinyi mmepotea, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kwa kupitia mimi. Waala faaghnaakumullahu bi, na mlikuwa maskini, Mwenyezi Mungu akakutajirisheni kwa kupitia mimi. Wa aadaa, nilikukuteni nyinyi maadui, yadhribu ba'dhukum ba'dha, baadhi yenu wakipiga baadhi nyingine. Faalafa Allahu baina qulubikum bi, Mwenyezi Mungu akazitia mapenzi nyoyo zenu kwa mnapendana kwa sababu ya mimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, mlikuwa karibu na shimo la moto, mlikuwa chambu chambu za shimo la moto. Fa anqadhakumullahu minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni. Basi mkumbuke neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Mwenyezi Mungu anambia ala tujibun, mbona hamjibu, mmenyamaza kimya? Ala tujibun, kwa nini hamjibu? Masahabi ambao ni maansar anasema Allahu wa rasulu aman, Yani Mwenyezi Mungu na mtume ndio anastahili kutuambia sisi. Allahu wa rasulu aman, Mwenyezi Mungu na mtume ndiye ambaye anastahili kutuambia yale ambayo anatuambia. Yote haya tunayozungumza, tunazungumzia namna gani mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam vile alivyokuwa anatumia lugha ya hiwari ya kuweza kumaliza mambo. Ili jambo lilikuwa zito, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu akageuka upande wa pili, akasema semeni na nyinyi, semeni. Maansari bana wanarudia neno la Allah wa rasulu aman, yani Mwenyezi Mungu na mtume ndio wanastahili kutuambia, semeni. Mwisho wa yote mtume Mwenyezi Mungu akawasemea wao, akawaambia kama walau qultum la saddaqtum wala saddiqtum, kama nyinyi mngesema mngeaminiwa na ingekuwa mmesema kweli. Nyinyi na nyinyi mna haki mseme, nyinyi ilikuwa mnaweza mkasema hivi, wewe jitana sharidan faawainak, umetujia wewe umefukuzwa kwenu tukakupa makazi. Naona wewe Muhammad alayhi salatu wasallam, ilikuwa kama mnaweza kusema hivyo mngesema na mngekuwa la saddaqtum wala saddiqtum, mngeaminiwa na nyinyi pia mngekuwa mmesema kweli. Jitana sharidan faawainak, ulikuja wewe kwetu umefukuzwa kwenu tukakupa makazi. Pamoja Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam Madina pia ana nasaba nayo kwa Madina kuwa ni kwao. Ukiangalia katika historia, mzee Hashim alipita kule akaoa, ndio akazaliwa Al-Muttalib ambaye ni maarufu kwa jina Abdul Muttalib. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, katika jambo kubwa ambalo limejitokeza katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba ni tukio la kugawanya mali katika baada ya vita vya Hunaini, na maansari wakaambiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, haya semeni na nyinyi. Wakaanza Mtume wa Mwenyezi Mungu wakaanza kuwatajia, vile vile umetujia na watu wako ni maskini, tukawaliwaza kwa mali zetu, tukagawa mali zetu kuwapa. Hayo pia kama mngeyasema nyinyi mngeaminiwa na watu na ingekuwa mmesema kweli. Mwisho Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, jamani, hivi nyinyi mmeona kuna watu ambao sisi tumelainisha nyoyo zao kwa sababu ya mali, na nyinyi tukawategemea kwa sababu ya imani zenu, mkawa mmetolea macho zaidi mali hata kuliko imani zenu. Haitoshi kwamba wale watu wanaondoka bila abqar, wanaondoka watu na ng'ombe, wanaondoka na mawashi na wanyama mbalimbali, ila buyutihim, wanakwenda katika majumba yao. Wa antum tarji'una bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnarudi majumbani mwenu na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu. Haitoshi kwamba watu wanarudi warudi na wanyama wao, warudi na ngamia, lakini nyinyi mnarudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mwataka nyinyi mnifananishe mimi na wanyama? Wanyama wamekuwa bora hata kuliko mimi. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, laula alhijra lakuntum ra'a min al-ansar, lau kama sikule kuhama tu nikaitwa mimi katika muhajirin, mimi ningekuwa katika maansari. Kisha akamwambia, lau salaka nasu shayba, lau kama watu wangefuata njia fulani, wasalaka al-ansaru shayba, na maansari wakafuata njia nyingine, wakafuata barabara nyingine, la salaktu shayba al-ansari, mimi ningefuata nyinyi na kwa kwenda nyinyi. Yani kama kutakuwa kuna makundi mawili, ili kachukua kulia na nyinyi mkaenda kushoto, nitawafuata nyinyi maansar. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akawaambia, satajiduna ba'di athara, yani mtakuta baada yangu mimi kuna watu wanajipendelea vitu sana, basi fasbiru hatta talqauni fil hawdh, subirini mpaka tutakapokutana katika haudhi, katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmeshatekeleza yale ambayo ni juu yenu, yamebaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo amekuahidini nyinyi maansar. Na ndugu yangu msikilizaji, katika tukio hili kiubinadamu mwanadamu lazima aweze kupatwa na mambo mbalimbali kama tutakavyotaja katika faida ya hili tukio. Katika jambo kubwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alinyanyua mikono akaomba, Allahumma arham al-ansar, Mwenyezi Mungu warehemu maansar, wa abna al-ansar, na watoto wa maansari kizazi chao, wa abna abna al-ansari, na kizazi na kitakachozaliwa na watoto wao maansari. Wakaombewa dua na Mtume wa Mwenyezi Mungu kizazi na kizazi, jili baada jili min al-ansar, kizazi baada kizazi kaombewa dua.
Hakuna kilichobaki baada ya maneno haya isipokuwa ni maansari kulia. Wakalia sana baada ya kukumbushwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam neema mbalimbali walizopewa, mojawapo ni kubaki na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina. Na vile vile wakahakikishiwa kwamba haya mambo sio kwangu mimi, yatajitokeza baadaye huko watu kujipendekeza, kujikusanyia vitu na mtasahauliwa nyinyi. Fasbiru, msiwe na pupa, subirini hata talqauni fil haudhi, mpaka mkutane na mimi katika birika langu, sehemu ambayo mtu manshariba sharbatan, atakayekunywa katika maji hayo, la yadhmau ba'dahu abada, hatopatwa na kiu milele. Na kuna baadhi ya watu wataweza kunyimwa katika kunywa maji katika birika la Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini maansara naambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu, subirini hata talqauni fil haudh, ni sehemu ambayo mtakuja kunikuta mimi katika haudhi na mimi nitawatangulia. Ndugu yangu msikilizaji, katika tukio hili tuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tujifunze. Hadithi hii ambayo ameitaja Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, na ni hadithi ambayo haina matatizo kabisa na inachukua mafunzo mengi ndani ya hadithi hii. Mimi katika hadithi hii, ndugu yangu msikilizaji, napenda nitoe mafunzo yafuatayo. Tukio la mwanzo nitakazungumzie fadhli ya Ansar, ubora wa maansar. Pamoja wanawachuoni rahimahumullah walipokuja kuzungumzia baina almuhajirina na maansar, anasema Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, muhajirina ni bora zaidi, yani jumla ya muhajirina ni bora zaidi kuliko maansar. Jumla ya muhajirina ni bora zaidi kuliko maansar, na Mwenyezi Mungu amewatanguliza sana kwenye Qur'an, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia wa mwanzo min almuhajirina wal ansar. Mwenyezi Mungu akawatanguliza muhajirina kwanza kabla maansar. Bali imekuja hadithi pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watapita katika salat, katika kuulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam, wapi wa mwanzo watakaopita? Sema wa kwanza watakaopita ni wale fuqara min almuhajirin, wale ambao ni katika mfukara katika muhajirin waliotoka kule Makka, wakawa kila kitu wamekiacha kwa sababu ya dini yao, na watapita hapa wao wa mwanzo, kisha wafuate watu wengine. Na hii ni mazia ya muhajirin, daraja na fadhla na sharafu waliokuwa nayo muhajirina katika mambo mbalimbali, katika mambo ya khairi. Jambo la pili katika jambo ambalo tunajifunza katika jambo kama hili ni sidqi sahaba, ukweli wa masahabi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kiongozi Saad bin Ubada alipotoka pale alipotoka, alikwenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akazungumza yale mambo yanayozungumzwa na masahabi wenzake bila ya kuficha harfu moja. Lakini inaonyesha sidqu sahaba walivyokuwa wamelelewa. Aulizwa Saad ibn Ubada, ma mawqifuka ant, na wewe una mawqifi gani? Wayasema wanayosema hao, au akasema ma ana ila ma qaumi ya rasul, hata mimi pia nasema wanayosema wao. Na hii ni kuonyesha namna gani mimi mara nyingi nikisoma hadithi hii naangalia Saad ibn Ubada kana kwamba hawezi kumchanganya uso Mtume wa Mwenyezi Mungu. Huwa ambaye hivyo huko anakita kita kijiti kando, anatazama kando, haya amir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akiwa anaona haya. Lakini pamoja na kuona haya, maneno yake ya kweli yalikuwa yanatoka. Asema mimi pia nawaunga mkono, mimi nasema pia wanayosema wao. Hakuwa na kusema ni wao tu, mimi sina msemo huo kabisa. Akasema uongo. Kiongozi alipotumwa akazungumza na hii sidqi sahaba ridwanullahi alaihim. Walima la وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وإن الرجل لا يزال يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا، أو كما قال النبي صلى الله عليه wasallam. Hadithi ameitaja Imam al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo nini asiseme kweli wakati Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia lazimisheni kusema kweli? Kwani kweli inaongoza katika mambo mema, na mema inampelekea mtu aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu hataacha kusema ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu fulani ni siddiqa, ni mkweli.
Na jiepusheni na kusema uongo, kwani uongo yahdi ila alfujur wa ina alfujura yahdi ila nar, yapelekea uongo katika mambo machafu, na machafu yanampelekea mtu aingie motoni, na mtu hatoacha kusema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni kadhab. Kwa hiyo katika faida ambayo tunaipata katika faida ya pili ni sidq sahaba, ukweli wa masahabi na upande. Lakini katika jambo jingine ambalo linalozungumzwa sana, lugha ya hiwari inavyoondosha matatizo. Lughatul hiwar, lugha ya maupendo, lugha ya ukweli ambayo kwa jambo limevurugika. Wakati mwingine kuna ugomvi unajitokeza kwa sababu ya mawasiliano mabovu. Hakuna mawasiliano mazuri, jambo dogo linakuwa kubwa. Lakini lau kama watu watakaa pamoja wakazungumza lile jambo, ili jambo kama si lugha ya hiwar ambayo Mtume Mwenyezi Mungu aliitumia, ilikuwa ni jambo moja kubwa sana, bali wanafiki wangepata nafasi hapa, kama alivyokuwa huyu akaona mtukane Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye edil ya Rasulullah, edil, fanya uadilifu, hadhi alqisma ma urida biwajhi Allah, ugavi huu haukutakiwa radhi za Mwenyezi Mungu, maana umetakiwa nini? Radhi za shetani. Ni matusi makubwa kumtukana kiongozi wa umma. Kwa hiyo lugha ya hiwari ndio ambayo iliondosha matatizo haya. Na mimi nikifanya agizo, risala, ujumbe maalumu kwa ndugu yangu msikilizaji popote pale ulipo, mawasiliano mazuri yanaweza kaondosha matatizo tofauti tofauti. Mawasiliano yakiwa mabovu, tatizo dogo linakuwa kubwa, na yanatosha tu tatizo kubwa ili limekuwa dogo baada ya lugha ya hiwari Mtume Mwenyezi Mungu kuzungumza na ukweli wake, kuwatajia baadhi ya mambo ambayo kwamba yalikuwa wao walikuja kuwakuta katika hali fulani, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alipoona wao hawezi kusema, na kweli Mansari kwa hawezi kusema, na wangesema ingekuwa ni kukosa adabu, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akawasemea yeye, kama nanyi pia mngesema, mngekuwa mmesema kweli na pia mngeaminiwa. Mngesema na umetujia wewe kwamba umefukuzwa kwenu tukakupa makazi, umekuja na watu hapa tukawagaia mali zetu, tukawagaia wake zetu, tukawafanyia hivi. Yani haya mambo mngeyasema, mngeaminiwa na mngekuwa mmesema kweli. Kwa hiyo lugha ya hiwari ikaweza kuondosha. Kwa hiyo katika faida kubwa, katika faida ya tatu katika ile jambo lughatul hiwar inda almashakil, lugha ya hiwari. Kukiwa na lugha nzuri, mambo mengi sana yanakuwa yanaondoka. Ugomvi nyumbani, talaka zitapungua, ugomvi katika mashule, ugomvi katika kazi, ugomvi katika taasisi mbalimbali. Lugha ya hiwari imekosekana. Lakini katika faida nyingine ambayo tunaiona katika hii hadithi ni tukio lolote likiwa limejitokeza, basi kuna baadhi ya watu hukosa adabu na kuweza kutaka kulichochea ili swala lipate kuwa zito, kama huyo aliyosimama akina kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu fanya uadilifu. Huyu alikuwa hakuwa mzuri, na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam aliambiwa na mmoja katika masahabi, ima ni Umar ibn Khattab au ilikuwa ni Khalid ibn Walid, akamwambia hivi, Mtume Mwenyezi Mungu, nipe idhini mkate kichwa huyu, nipe idhini mkate kichwa huyu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema la, la'alla yusalli, muache, inawezekana mtu mwenyewe ni katika watu wenye kuswali. Akamwambia kam min musalli, kwani ni watu wangapi wenye kuswali lakini wana mambo mabaya? Akasema inni nuhitu bikatil musallin, mimi nimekatazwa kuua watu wenye kuswali. Ma umirtu an ashuqa butuna nas wala qulubi, mimi sikuambiwa kwamba nipasue matumbo ya watu au nyoyo zao. Mimi nachukulia watu dhahiri zao, siri ataachwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu akaashiria akasema, sayakhruju min dhidhi hadha ar-rajul, kutatokea katika mifupa ya huyu mtu kizazi ambacho mmoja wenu atadharau swala yake kutokana na swala zao, na funga yake atadharau kutokana na funga zao, lakini hawa watu yakhrujuna min ad-din, watakuwa wanatoka katika dini. Na hii asema ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akibashiria makhawarij ambao walikuja wakafanya mambo, ukiangalia ibada zao zilikuwa nzuri, lakini walikuwa na matatizo katika upande wa fikra na ufahamu. Ufahamu wao ulikuwa finyo sana katika mtazamo mzima wa Uislamu, kwa leo kawa wanawaua watu wa Uislamu, wanaacha watu ambao sio Waislamu. Kwa hiyo matukio yakija huwa haikosekani kupatikana watu ambao wanafanya tahyiji wa tahmis, yani kulifanya jambo liwe kubwa na kuhamasisha na kuleta vurugu ili uzidi kupatikana mpasuko katika masafu mbili baina ya Ausi na Khazraji au baina al-Ansar na Muhajirin. Faida ya mwisho ambayo napenda kuitaja katika hadithi hii, ndugu zangu wasikilizaji, katika hii ndani ya hadithi tunapata mafunzo makubwa sana, mafunzo makubwa sana. Wakati mwingine tatizo linapokuwa limejitokeza, basi lisifichwe fichwe, liwekwe wazi.
Kama kuna jambo fulani aambiwe kiongozi katika lugha nzuri. Naona aambiwe kiongozi katika lugha nzuri, na lisiwe linafichwa linaanza kusemwa semwa huko, mpasuko unazidi. Angalia Saad bin Ubada, mubadara wake, ile hali yake ya kufanya haraka kwenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa ni sababu ya kuweza kuondosha lile tatizo. Lingefichwa lile, lingeingia Madina, likawapata wanawake, likawapata watoto, lingekuwa kubwa mno. Lakini pale pale lilipokuwa limejitokeza, Saad bin Ubada akafanya haraka kwenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Na hii ni ubora wa mubadara kuweza kuondosha tatizo, ubora wa mubadara kwenda kuondosha tatizo, na wala sio umbea kuondoka haraka kwenda kufanya jambo fulani ili lipate kuwa jambo hili iwe ni mwisho wa kuweza kulitatua. Kwa wale ndugu yangu msikilizaji, mimi nilikuwa nipenda katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matukio haya ya kipindi cha asubuhi ni kunukulie tukio hili ambalo tukio lilikuwa tukio kubwa sana katika historia, kidogo liwagawe masahabi baina muhajiri na maansari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ingekuwa ni mpasuko mkubwa uliojitokeza. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ni mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hiyo mali imeingia na fitna ilikuwa tayari imeshaanza kujitokeza na watu walikuwa ni wamoja. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh.